Ni maadhimisho ya siku tatu ya wiki ya mbolea ambayo kitaifa inafanyika hapa mkoani Tabora, na baada ya kumsikia meneja wa TRFA kanda ya magharibi, na hivi tusikie wananchi ambao wamejitokeza hapa na wadau wa mbolea ambao wamejitokeza hapa wanazungumza nini mara baada ya kufika hapa, ni kitu gani ambacho wametoka nacho. Na hapa ninaye mmoja ya mdau ambaye nakuja kuzungumza naye hapa, kiongozi, habari za saizi na pengine unatambulika kwa jina gani?
Habari ni nzuri, naitwa Albano Henry. Mi ni mkazi wa Tabora lakini pia ni mkulima. Maandalizi ni mazuri sana ya wiki la maonyesho ya mbolea pamoja na kupewa ushauri wa ardhi na matumizi yake. Maonyesho ni mazuri sana, naona wamejipanga vizuri, mabanda yana mbolea, wataalamu wapo wanatushauri na wanaendelea kutupa elimu juu ya matumizi sahihi ya mbolea, na yamekuja kwa wakati maalum kwa sababu sasa ndio mvua zinataka kuanza kunyesha. Kwa hiyo tulikuwa tumezoea kulima kwa mazoea sana, lakini sasa naamini kwa sababu tuna wataalamu hapa tutapata ushauri mzuri na tutaenda kufanya vizuri katika kilimo cha mwaka huu.
Sasa pengine labda kuna kitu gani ambacho umekuja nacho kuja kukuuliza katika mabanda haya ambayo umeona hapa? Kitu gani ambacho hasa kimekusukuma ukasema bana, ngoja nifike katika maonyesho haya nikaangalie kinachoendelea na mimi nipate chochote kile?
Cha kwanza nilichokuja hapa ni kutaka kujua juu ya ardhi, matumizi ya sahihi ya ardhi, kwamba katika ardhi hii ni aina gani ya zao linaweza likawa sahihi kuweza kulipanda ili kupata matokeo yenye tija nzuri. Lakini namba mbili, namna ya matumizi sahihi ya mbolea. Unajua tumekuwa tunatumia mbolea pasipokuwa na maelekezo sahihi. Tumezoea wakati mwingine tunasema labda mtu unaweza ukaambiwa sijui unatumia kifuniko cha soda, mwingine sijui kopo ya chupa nini, kifuniko cha maji poa. Kwa hiyo tumekuwa tukipata maelezo tofauti tofauti ya namna ya matumizi sahihi, lakini kwa sababu hapa kuna wataalamu, nimeweza kuingia kwenye banda namba 1 pale, nimeona, nimesikia maelekezo, kumbe kuna mbolea ya kupandia, lakini wakati wa kukuzia mmea kuna namna ya kuweza kuchanganya ile mbolea ili uweze kupata mazao yenye tija, lakini hata katika kuzalisha ili kupata uzalishaji ulio bora pia tumepata ushauri. Lakini nimeona pia bei za mbolea ziko katika hali nzuri sana, tofauti na kule ambapo mitaani tumezoea kwenda kuangalia kwenye maduka mengine.
Sawa, kwa mara ya kwanza nafanyika kwa mkoa wa Tabora, pengine ushauri wako natamani endelee kufanyika au ipite tu kama ambavyo imepita kwa sababu nimeshapata elimu tayari?
Mi kwanza niwapongeze waliowaza hili jambo na kuandaa jambo hili. Ninafikiri labda kama kutakuwa kuna uwezekano wakiwa wanalifanya kila muda, yani kila mwaka kabla wakulima wajaingia katika kilimo, basi tunapata nafasi kama hii, kwa sababu hata hapa tayari tumeambiwa wale ambao si wakulima tuna namba za mkulima katika daftari lile la kilimo tuliojiandikisha, namba tumepata, na tunaamini hata mbolea tutaipata hapa, tofauti na mwaka jana tulihangaika, mbolea haikuja kwa wakati sahihi, kwa hiyo tulikuta hatujapata tija, mazao yenye tija vizuri na hatujapata mafanikio mazuri. Kwa hiyo mimi niseme niwapongeze, lisiishie leo, tupate muda wa kuendelea kwa wakati mwingine tena mwakani.
Na sisi tukushukuru sana.
Asante sana.